Mimi naitwa Ombeni Langidare Molel.
Ndio.
Tarehe 3 nimeingia kanisani pale Ngaramtoni, nimetokea Manyara, wilaya ya Simanjiro. Nakumbuka kama wengi waliniona nilikuwa nikitembea na mwagika usaa miguuni mwangu.
Ni kweli.
Kwa waliyeniona siwezi kusimama na nilikuwa nanuka natembea na nzi. Nilikuwa nakuja na nzi mpaka madhabahuni kama wengine walivyoniona. Nafikiri wengine sasa hivi wakiniona na hii shati niliyovaa na hii suruali sio kama yule Ombeni. Hii ugonjwa ulinianza mwezi wa 7 2020. Ilianza kinywa, ulimi wangu ukaingia vidonda. Sasa mimi ni Masai. Kuna ugonjwa fulani naingiaga kwenye kinywa, unaweza ukasema tu nikisukutua na chumvi au sukari napona.
Naisha.
Mimi nikapuuzia. Tarehe 4 mwezi wa 8 niliguswa na pikipiki kwenye mguu wangu kama nilivyoonyesha siku hiyo, maana nilikuwa nachukuliwa kamera hivi hivi. Maana miguu yangu ilikuwa ni nyeusi kama hii suruali unavyoiona hivi.
Praise God. Mr. Molel here is testifying that he came to church while we were in Ngaramtoni. He had wounds on his legs and he had a problem of mouth. And the wounds were just pouring water and dirt water from in it. And he couldn't walk properly, and it was giving bad smell. But here he is testifying that since then he's okay as he's showing his leg.
Nimekaa mwaka na nusu sasa kwa hiyo ugonjwa unavyoniona hapa.
Ulikuja, umesema miguu yako ilikuwa inanuka, lakini chanzo chako uliguswa na pikipiki.
Ina sehemu moja iliyoguswa na pikipiki, sehemu zingine nilizonazo zimekatwa nyama. Wakati ugonjwa wangu ulifika mwisho, nilivyowekwa kliniki ya mwezi nikaulizwa wakati nimemaliza mwezi mmoja, ugonjwa unazidi kwenda, miguu inazidi kulika na inamwaga maji. Huyu daktari akaniambia, Ombeni, au una ukimwi? Mikono yangu ilikuwa inachukuliwa damu kila leo huku.
Lakini hakuna chochote ambacho mabadiliko.
Hakuna chochote. Mwisho ananiuliza, yeye ndiye ananiuliza una ukimwi? Nikamwambia nitajueje nina ukimwi wakati mwenye kuniambia wewe ndio ungeniambia.
Wakati wanachukua damu ndio ungepima huko. Hey. Sasa Molel umekuja tukakuombea.
Nikatoka hapo nikaenda Ngwaranga mwezi wa pili, nikakatwa nyama ya upande mmoja huku, upande mwingine nikakatwa nyama.
Ndio.
Nikafanywa vipimo vya mishipa, nyama na mifupa, nikaambiwa uko vizuri. Kaambia sasa mbona naumwa hivi na sijalala karibia sana miezi 8. Akaniambia hauumwi, hauna ukoo wa mtu mwenye sukari?
Haya.
Nikamwambia mimi sina ukoo.
Praise God. He had been in several hospitals for the problem that he had. And the reason of the problem is that he had a little accident with a motorcycle, but from then it developed a very huge problem. And the doctor asked him, are you HIV positive? He said, I don't know, you're the one supposed to tell me because you've been checking my blood. But they check his blood, they took some part of the meat of the body, and they checked the muscles and the bones, and there were no problem.
Sasa hebu fungua hiyo miguu bwana kabla unaendelea ili tuone, maana maelezo yakuwepo.
We can see the legs.
Hebu angalieni hiyo miguu jamani.
Hii ndio ile ulikuwa unaona shimo kwa watu walioiona hata kwenye YouTube yenu bado mnaye. Hii ndio ile shimo, ilikuwa ni shimo kubwa, ilikuwa mpaka huku.
There was a hole.
Unaona ramani iko huku.
Na ni kweli ilikuwa ni shimo, alafu ilikuwa inavuja usaha, alafu nzi walikuwa wanafuata.
Na hapa ilikuwa inataka kuungana, imebakia kidogo kama uzi kuungana.
Imebaki kidogo kweli.
Na hii imebaki kama uzi kuungana.
Oh.
Hii ndio ilikuwa inatoa wadudu. Si unaona hii?
Ilikuwa inatoa wadudu.
Ilikuwa inatoa wadudu.
Hebu mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Clap for Jesus. As we see the wounds,
Ifunua kabisa bwana. Ifunua Bwana Molel.
as we see the wounds are drying,
Ifunua, maana ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ambaye amekuponya.
Ngoja nifunue, maana siku ile nilifunua nikiwa naumwa. Leo ndio zaidi.
this is for the glory of God. You can see the wounds.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Niliguswa na pikipiki area hii, hii zingine zote, na hata hii na mguu mwingine huu hapa.
Oh. Yeah. Ulianguka, ulipata ajali na pikipiki.
Did you get an accident?
Niliguswa tu na pikipiki, kuguswa miguu ikavimba.
Uliguswa tu na pikipiki.
Niliguswa na ile exhaust ikanichoma hapa kidogo tu.
Ehe. Kidogo tu.
Miguu yote ikavimba ikahamia na miguu nyingine.
Na hii ambayo ilikuwa haijachomwa na
Na yenyewe ikaadhirika.
ehe, kutoka hapo
Hivi sasa nimeona kusimama sasa.
umeona kusimama.
Nimepata nguvu ya kusimama hivi nilivyo.
Ilikuwa haiwezekani hivyo.
Nilikuwa nikisimama nashindwa hata nilivyokuwa hapa, nikisimama dakika hizo siwezi kusimama kwa muda unayesimama hivi.
Ulikuwa unashindwa na sheki.
Ningekuwa nakaa. Nikasema nimpe Mungu utukufu kwa sababu nimepata kusimama. Kwa siku hiyo, amen.
Mguu wako utakauka kabisa. Kuja, Mungu akubariki uende na uzima huu.
Leg will be completely healed. God bless you. Go with this healing.
Amen.
Ushuhuda unaendelea.
Imenyauka kabisa, maana ilikuwa imevimba kama kitu kimeoza.
Praise God. As he came for the first time, all these wounds that we see, they were a smell, very bad smell. But now the wounds are drying. Glory to God.
Mpe Yesu utukufu kabisa.
Ukarudi tena ukaja sasa ulivyonikuta nimekaa kwenye kiti maana siwezi kusimama, ulinikanyaga. Ukanikanyaga na miguu yako yote miwili juu yangu. Nikasikia barafu ikinipita na mimi nikasimama saa hiyo hiyo.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. And then because he couldn't stand, he was sitting on the back of the church, and Bishop just went and they stepped on his leg. He said immediately he felt like a cold coming over from the legs up to the chest, and he could stand immediately. Until today he can stand and walk.
Kutoka hapo kaanza kuona mabadiliko.
Kutoka hapo nikarudi kusimama, nimeweza kusimama sasa mwenyewe, sishikwi tena. Kujaribu nikarudia tena nikasimama. Nikatembea kwanza kidogo nikaona hapa siondoki.
Hapa siondoki.
Maana nilikuwa porini.
Hallelujah. But when he received his miracle, he tried to stand, and he could stand, and they tried to walk, and he said, I'm not leaving this place because I've seen a miracle of God.
Kutoka sasa,
From this moment,
Mungu atakufunika na familia yako.
Amen.
God going to cover you and your family.
Utastawi,
Amen.
You shall be prosper.
utakuwa salama, anga lako na hali haitatokea tena.
You'll be safe. And this thing will happen ever in Jesus Christ, the living God.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Asante sana.
Thank you so much.
Amen. Asante sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.